Alivaa nguo mwenye nguo kofia Tanzania. Oya. Niambie. Ehe. Mimi sijatokea town hapa, nipo Rustenburg uwanjani. Sijatokea town. Kwanza Mansuri akuone, maana Mansuri anaangalia hapo amjui Mangi. Amemwona Mangi. Mbuzi mbuzi je, mwenyekiti wa kampuni
Nani?
Mansuri. Kwanza kapo mbele, Mangi mimi najua. Wape. Huko wanajua wenyewe, mimi sijui. Nimekuja kuenjoy tu hapa, nimekuja kuenjoy tu. Leo hamna news. Nitahojiana na watu wawili nini kama wewe nini? Mwenyekiti hapo nani sijui. Oya. Na kama ngoli Nani?
Tunaenda nusu Mansuri,
Mimi mwambie uje.
tumekuja tuna enjoy, tuko uwanjani hapa live bila chenga.
Kijana wake.
Sorry.
Wana sauti hawana timu bado imekaa. Wao tuangalie mpira kwanza.
Oh, yule si Msuva yule.
Mimi namjua ndugu yangu, mimi sijui hata mpira nini. Sasa Msuva mimi najua anachezea Yanga au sio wewe?
Yaani unajua kama yeye yupo? Basi ningekuwa hamna tena.
Watanzania hapa leo wana furaha sana kwa sababu tunacheza mchezo wetu wa tatu ambao tunacheza na South Africa na tumeshampiga goli moja na bado dakika 2 ili tuende hatua ya pili. Unaweza kuona nyuma huko hao wote ni Watanzania ambao wapo katika uwanja huu wa Royal Bafokeng katika kijiji hiki cha Rustenburg North West. Nitaongea na Watanzania wachache wachache wawili watatu tuweze kusikia baada ya mpira kuisha nini ambacho kitaendelea, kama tumekwenda hatua ya pili au la. Lakini kuna mengi unasikia kwa sababu kuna wabongo kibao hapa leo. Baada ya ushindi huu kama Watanzania mnauzungumziaje ni kuelekea hatua ya pili?
Tumefurahi sana, tunafikiri haya ni mabadiliko ya wakati huu wa rais wetu Mheshimiwa Magufuli ameingia na baraka, timu yetu inafanya vizuri.
Kuna mtu ambaye amesafirisha Watanzania wengi sana tokea Johannesburg mpaka Rustenburg. Kwa nini umesafirisha Watanzania wengi kuja uwanjani hapa leo?
Kwa sababu ya uzalendo bwana. Na timu yetu vijana, timu mpya, rais mpya, Tanzania mpya, wapenzi wapya, tuko pamoja.
Tokea Johannesburg mpaka Rustenburg ni kilomita ngapi?
Masaa saa moja 150.
Na baada ya ushindi huo unaozungumzaje ukiwa kama mshabiki na Mtanzania?
Tunachukua kombe. Hakuna kingine.
Cha kwanza mimi naitwa Simon Msuva, mchezaji wa Yanga, mshambuliaji wa timu ya taifa. Sisi tunashukuru kwa support ambayo wanatuonyesha kwanza Tanzania, pili tunashukuru kwa hatua tuliofikia kwa sababu mashindano haya sio mepesi na kila timu imekuja vizuri, kila nchi imekuja vizuri. Ukiangalia sasa hivi kuna ushindani mkubwa. Leo tumewafunga South Africa ambao ni wenyeji katika mashindano, lakini sisi kwa upande wetu tunafurahi kwa matokeo ambayo tumepata na tunaahidi kwa tulipofikia, naamini tutafika mwisho na uwezo wa kuchukua kombe tunao. Kwa hiyo sisi tunaomba support ya Watanzania wazidi kutupa support zaidi ya hapo.
Ni timu gani ambayo unaihofia hofia yani mpaka sasa hivi baada ya kumtoa mwenyeji?
Mimi naona kila timu tunakutana nao sisi kwetu ni finali, hamna timu tunayohofia. Sababu sisi tumekuja kushindana, hatujaja kutembea katika mashindano. Mwaka juzi tulikuja, mwaka jana tulikuja tukufanya vizuri, lakini mwaka huu tumesema tunataka kitu. Kwa hiyo mimi naamini tutapata kitu.
Na unawaahidi nini Watanzania yani?
Watanzania tunawaahidi makubwa kutoka kwetu kwa sababu sisi tumejiandaa. Tumejiandaa na tuko vizuri. Sawa.
Basi poa, asante sana.
Sijui leo niseme nini, manake mmeniweka mahali pazuri sana. Nalala usingizi mpaka saa 5 kesho. Nimefurahi sana kwa kweli, nimekuwa naangalia mechi toka mwanzo mpaka mwisho. Mlivyocheza zile za mwanzo na leo tofauti kabisa. Kwamba mliwasoma watu, mnakutana na watu gani, na mliwapelekesha. Na kwa kweli leo walikuwa ni wetu kabisa yani. Tulikuwa tunawamaliza yani kwa nzuri, tumefunga vizuri. Mimi kawaambia watu pale, tulikaa na wenzangu wa South Africa wale viongozi. Nikamwambia sisi hata zingine tukifungwa, maana tumewafunga nyewe makubwa kubwa nyewe. Si mbali. Nilifurahi sana. Nikamwambia jamaa mmoja kiongozi wa South Africa mwenzangu tunafahamiana hapa, lakini nikamwambia nafurahi sana kwamba hata Rais Zuma alikuwa anaangalia mechi.